Peke yako ujue maisha yako, hapo ndipo kazi kwako kumlea mke wako. Fuate dini ya Mola wako na mwenendo watumwa nabia. Suna ya ndoa nyepesi sana, tatizo kuvumiliana. Kuoa kwepesi sana, tatizo kuvumiliana.
Eh. Eh? Huku tunataka kuoa. Nyie shauri yenu wenyewe, tumesema tunaondoka.
Toa kimya sasa ndo linataka lipite lile haswa lililotukusanya hapa. Idhan niombe moja ya wageni wetu atunadia fata.
Bismillahi rahmani rahim.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Qala azza wa jalla ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu. Yeye ndiyo mwalimu wa dini hii na yeye ndiyo kiongozi wa umma. Ifahamike ndugu zangu katika imani, jambo tunaloliendea sasa ni jambo la wajibu, ni jambo la sheria, limeshathibiti ndani ya kitabu na sunna. Allah tabaraka wa taala kwa kuliona hili uzito wake amefika mahala akasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Huwezi ukachomoka, huwezi kutoka. Allah anasema hao wanawake ndio vazi lenu wanaume, wa antum, na nyinyi wanaume, libasun lahunna, ndio vazi la wanawake. Ndugu zangu, mfano huu, bibi harusi kavaa, bwana harusi kavaa, walii kavaa, mashahidi kavaa, wamevaa, lakini watoto wa madrasa na maustadhi wao wamevaa. Hunna libasun lakum, hao wanawake ndio vazi la wanaume, wa antum, na nyinyi wanaume, libasun lahunna, ndio vazi la wanawake. Ndugu zangu katika imani, ikija kumtokezea mwanamume eti kabisa anaisokota ngumi, anasokota teke, anampiga mke wake, anaipiga kanzu yake, anapiga shati lake, anapiga kilemba chake. Adalilu hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ndio vazi la wanaume na nyinyi wanaume ndio vazi la wanawake. Wanawake huwa wanapoleta shida, kuna sehemu za kuwaadhibu, lakini huwezi ukapiga kichwa cha mkeo, kesho na kesho kutwa wewe umemwacha, kesho na kesho kutwa umetangulia akhera, kushamharibu mwenzako, aolewe na nani? Na mwanamke vile vile isije ikampasa kwamba mume wake ana uwezo wa kumnyambua lolote, ananyambua dera lake, ananyambua sketi yake, lakini vile vile ajue analolifanya halipo sawa sawa. Hunna libasun lakum, wanawake ndio vazi la wanaume, wa antum, na nyinyi wanaume, libasun lahunna, ndio vazi la wanawake. Allah akaona haitoshi, akazungumza tena Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Tayib, miongoni mwa dalili zake, alama zake za kujulikana Allah tabaraka wa taala, an khalaqa lakum, ni kule kukumbieni wanaume, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, aziwaja, ni wake zenu. Anatupeleka kwa mtu wa kwanza na wa pili. Mwenyezi Mungu alipopata maamuzi, sasa ninaumba mtu, amemuumba Adam na Hawa ni sehemu tu ya mwanamume. Kwa hiyo wanawake wote wanachukua nafasi ya mama yetu Adam, na sisi wanaume tunachukua nafasi ya baba yetu Hawa.
Aisha bin Rajab kwa mahari mliyokubaliana.
Huyu Aisha Rajab sio Aisha Juma.
Aisha Juma Rajab
Kwa mahari mliokubaliana,
kwa mahari mliyokubaliana.
Sema ndio, nimekubali kumuoa Bi Aisha Juma kwa mahari tuliyokubaliana.
Ndio, nimekubali kumuoa Bi Aisha Juma kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwambie pesa kwa idhini. Mimi bwana hiyo marehemu themanini jamani. Themanini sana jamani. Mwambie kwa uwakala niliopewa mimi kuwezesha kwa
Idhini ya walii wake. Nimekuozesha Aisha Juma kwa ya walii wake.
Nimekuozesha
Anza kwamba kwa uwakala uliopewa. Twende.
kwa wakala niliopewa
Ninakuozesha Bi Aisha Juma kwa idhini ya walii wake.
na kuozesha Aisha bin Juma kwa idhini ya walii wake.
Kwa idhini. Sema nimemuoa Aisha
Nimemuoa Aisha Juma kwa idhini ya walii wake.
kwa idhini ya walii wake. Imenyoka?
Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mdogo wangu.
Kwa maana jambo limepita, jambo lililotukusanya limepita. Maana kina mama vijana vijana za vigelegele huko.
Salamu alaykum.
Naombeni tuwe wa kimya, jambo linakwenda vizuri, jambo limepita. Subhanallah, subhanallah wa inna ilaihi.
Inna lillahi
Kumbe mwanamke mtakiwa pime hii majira haya narudi mume wangu haya. Mwanamke alikwenda bafuni, anatia maji uzuri. Nikueleza siku moja anamwaga mwaga asmini katika kitanda. Hayapo yale maua siku hizi, nyumba za Kiswahili zamani lazima ukute mwasmini. Wewe unaujua mwasmini kutoka umezaliwa wewe? Wala hujui kazi yake. Mama anajua saizi mume anakuja anajipiga udi wa kifuu, unaujua wewe? Hawa wametoka pwani, wametoka kiwango hawa. Kwao nazi nyingi hawa. Sio, unanielewa? Alafu mtego wa mwanamke kwa mwanaume atoki. Wewe tazama Firauni na ujabali wake wote ndio kwenye mtego wa mwanamke. Akaambia mwache huyu atakuwa kama vile kiburudisho cha macho yetu, kumbe adui yake. Na yeye Firauni alijua kabisa huyu ni adui, lakini alishindwa nguvu na mwanamke. Wanawake wa leo eti wana sio, naeleweka, unanielewa wewe kidogo? Eti wanawake wa leo wanashindwa nguvu na wanaume. Angalia yule mwanamke kamshinda nguvu nani? Firauni.
La taktuluhu.
Mimi sijui sasa, kwa nyinyi mashendo mtaeleza. Akaambia usimuue huyu, kitakuwa kiburudisho chetu, alafu mimi na wewe kwa sababu hatujapata mtoto huyu tutamfanya mtoto wetu kupanga. Alafu sio kwamba yule hakuwalijali yule Firauni, ila alizidiwa mbinu na yule mwanamke. Yule mwanamke mjanja ni katika wake wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yule mke wa Firauni ni moja katika wanawake atakayeoa Mtume peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaharamisha Firauni kumgusa yule mwanamke. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa analala vile vile kama sinema. Nimeleka hapo kidogo. Yaani utalala bila kunusa tumbaku, kwa hiyo upigi chafya mpaka asubuhi.
Miaka yote.
Mpaka kachakaa yule jamaa na meza na maji hajawahi kumgusa mwanamke mwenye brain. Sasa eti mwanamke eti anashindwa na mwanaume, mimi nimeshinda hata kwenda kwetu. Sio, unanielewa kidogo?
Unaeleweka shehe.
Yaani sisi kwa wanawake shekhe ni dhaifu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sina fitna niliyouachia umma wangu ila hii. Nini na nini? Mimi nimesema mwanamke, nyinyi mpunga au sio? Oh. Sasa sio wanawake wa leo. Ndio maana kwamba wanawake wa leo take away. Kwa hiyo mwanaume leo ukae masubuti. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke mzuri ni mwenye harufu na chakula chake Tuko pamoja?
Nzuri. Kizuri. Tuko pamoja.
Sasa mida ile anajua kabisa wakati huu Mwinyi anakuja.
Yeye anarudi.
Chumbani pananukia nukia, mitupa maua ya yasmini kwenye kitanda. Umeona? Ila unatokeza tu kakuao. Tuko pamoja eh? Manake mabusu sio haramu, ila mnakoyapigia ndo haramu. Sio, unanielewa vizuri? Umeelewa kidogo? Huyu namwambia na huyu naye anasikia. Imamu naye anasikia. Sio, unanielewa? Mabusubusu sio haramu, ila mnako Alafu anakubadilisha badilisha majina kidogo, au sio? Honey, baby, my sweetie, my here, au sio? Au mwenye mwenyewe unauliza leo mke wangu tunakula nini? Mimi leo hata sijisikia kupika wala nini, mume wangu nataka leo kachips na kakuku. Wallahi unanunua. Sijui unanielewa? Maana kule kuku wao ndio ile amesema mwanamke mzuri mwenye harufu. Alafu Mume wangu leo nataka tule vitu take away, hiyo kachips ketu na kakuku, au sio? Wapi anataka wewe mwenyewe utaangalia banda nzuri, au sio? Hata kama chips mbaya unalishwa na banda acha kwa nzuri unaitikia ni tamu, japo zina pilipili. Hivi wewe mwenzio kwa kubusu utaacha kumbusu? Sasa eti wewe mtu unakuja na mzigo, mwanamke kaeka miguu kwenye studio anaangalia na anabadilisha channel. Na wewe siweke mzigo hapo, kwani uoni?
Au anamsuka mwenzie.
Acha kumsuka mwenzie tu uoni pa kuweka hapo, weka hapo bwana wewe. Mwanaume utakuwa wewe bwana. Sawa eh? Unaona mwanaume tako anaweka hapo taratibu, anaingia zake chumbani. Anacheki time bado saa 2:30 hapa, atampiga mtu makofi bure hapa. Unaona mwanamke anateremka zake Mbagala huyo, unamkuta bombom kijiwe samli. Kampata ibilisi wake mmoja, anajua kukamata wa mweza watu. Sio mchezo huyo. Vidagaa vimetiwa mbilimbi, ndimu kidogo, kwa ugali kadogo. Alafu unalishwa na wewe kwako hamna. Jamani, mwezi wa pili mume wangu si umemfukuza mwenyewe. Wewe Mwenyezi Mungu abariki ndoa hii ya kheri. Na wanayetaka kuoa inshallah, kama alivyosema mwalimu, vigezo na masharti yazingatiwe. Mtu akija na dini yake mkaribika na tabia, maanake mwanaume ana sifa mbili tu, ni dini na tuko pamoja.
الرسالة طعام محمد وآله كلمته الغزالة، طعام محمد وآله من كلمته الغزالة، من كلمته الغزالة. لنا بالرسالة من كلمته الغزالة ومحمد وآله كلمته الغزالة. فاقتدى بالعطاء قصد في كل حالة، والرجاء فيه يا جعل خاتمتنا الجمال، والرجاء فيه يا جعل خاتمتنا الجمال، خاتمتنا الجمال. ربي صل على النبي
Suna ya ndoa nyepesi sana, tatizo kuvumiliana. Kuoa kwepesi sana, tatizo kuvumiliana. Leo tuko wengi sana, ni Suna ya ndoa nyepesi sana, tatizo kuvumiliana.
على محمد ربي صل عليه. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم.
Kuoa kwepesi sana, tatizo kuvumiliana. Leo tuko wengi sana, ni
على محمد ربي صل عليه. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم.
Linda mali zake masikini na wanawe, tajiri na mali zake masikini na wanawe, ni kidogo cha kupokea kikubwa cha kupajalia, kidogo cha kupokea kikubwa cha kupajalia. Mali zake masikini na wanawe, tajiri na mali zake masikini na wanawe. Amina Rabbi, amina, Mola takabali dua. Amina Rabbi, amina, Mola takabali dua. Mola takabali dua, mikono tunanyanyua. Mola takabali dua, mikono tunanyanyua. Amina mali zake masikini na wanawe. Tajiri na mali zake masikini na wanawe.
Hawa wakina Chika wakiwa sio wale.
Itatosha watu wema okae taifa kwa mapenzi yao mema, ardhini sunna njema itatosha watu wema taifa kwa mapenzi yao mema. Nampenda mke wangu, mlezi wa wana wako, tena ni rafiki yako. Chunga, chunga nyumba nzima.
Nenda, nenda, oh, nenda, nenda, oh, nenda, nenda.